Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea mahakamani, na hii ni kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mshtakiwa Frank Rugeimkamu mwenye umri wa miaka 31 amefikishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na mashtaka 7 ikiwemo la kujifanya aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi Angelina Mabula na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka yake na wakili wa serikali Asianthi Mzamiru mbele ya hakimu mkazi mkuu Shindi Swalo, ambapo katika shtaka la kwanza inadaiwa kwamba katika tarehe tofauti ndani ya mwezi Septemba mwaka 2021 mshtakiwa alijifanya kuwa yeye ni aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula kwa Furaha Dominic, huku akijua kuwa si kweli. Alidai kuwa Mei 22 mwaka 2022 katika eneo la Buswelu wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, mshtakiwa alijifanya kuwa yeye ni Angelina Mabula kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia mtandao wa WhatsApp kwa Tabia Mwita, huku akijua si kweli. Pia inadaiwa katika tarehe isiyojulikana ndani ya mwezi Mei ya mwaka 2022 eneo la Buswelu mkoani Mwanza, Frank alijifanya kuwa yeye ni Angelina Mabula kwa Zainabu Shomari kupitia ujumbe mfupi wa mtandao wa WhatsApp huku akijua ni uongo. Katika shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, inadaiwa Mei 15 mwaka 2022 katika eneo hilo la Buswelu wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza, mshtakiwa alijipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka kwa Fauzi Abdulrazak, alidai kuwa zinahitajika na Angelina Mabula. Wakili Mzamiru aliendelea kudai kuwa katika eneo hilo hilo kati ya Mei 7 ya mwaka 2022 na Juni 22 ya mwaka 2022 mshtakiwa Frank alijipatia kiasi cha shilingi milioni 3,500,000 kutoka kwa Zainab Hamis, alidai kuwa fedha hizo zilihitajika na Angelina Mabula. Pia akiwa katika eneo hilo la makao makuu mapya Buswelu mkoani Mwanza katika tarehe isiyojulikana mwezi Julai ya mwaka 2022 inadaiwa kuwa alijipatia kiasi cha fedha shilingi 900,000 kutoka kwa Majid Suleimani, akidai kuwa zinahitajika na Angelina Mabula. Pia Frank anadaiwa ya kwamba katika shtaka la kutumia laini isiyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine, inaelezwa Septemba 27 mwaka 2022 katika eneo la Kiaka mkoani Kagera alikutwa na laini iliyosajiliwa kwa jina la Geoffrey John Gabrieli. Hakimu Swalo alisema kuwa dhamana ya mshtakiwa ipo wazi, alitakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 4.5, ambapo mshtakiwa huyo alishindwa kutimiza masharti ya dhamana hiyo kisha kurudishwa rumande. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Oktoba 17 mwaka 2023 kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa hoja za awali. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama.